Hali gani mwanamichezo popote ulipo, karibu tuweze kuangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika siku ya leo tumekuandalia makala ambapo tutauangazia mchezo wa fainali ya Euro. Je, Wahispania wanaweza kuendeleza umwamba ama Waingereza wanaweza kufuta mkosi wa miongo kadhaa wa kutokushinda taji lolote kubwa la kimataifa? Mchuano wa Euro yaani UEFA European Championship ni shindano kubwa la soka barani Ulaya kwa wanaume ngazi ya timu ya taifa, ambapo lilianzishwa mwaka 1960 likihusisha nchi wanachama wa UEFA na pia huchezwa kila baada ya miaka 4. Hii ikiwa ni michuano ya toleo la 17 tangu kuanzishwa kwa michuano hiyo mwaka 1960. Fainali ya UEFA Euro 2024 itakayochezwa siku ya Jumapili majira ya saa 4 kamili usiku Afrika Mashariki kati ya mabwenyenye Hispania dhidi ya Uingereza itachezwa katika dimba la Olympia Stadio kule jiji la Berlin nchini Ujerumani, na mwamuzi atakayetoa hukumu katika mchezo huo wa fainali ya UEFA Euro 2024 kule nchini Ujerumani ni Francis Letexier ambaye ni raia wa Ufaransa na ana umri wa miaka 35. Ni mwamuzi mashuhuri sana katika ligi kuu ya Ufaransa almaarufu Ligue 1 na alipata beji ya FIFA mwaka 2017. Katika kipute cha Euro 2024 amefanikiwa kuongoza michezo kadhaa ikiwemo mchezo kati ya Denmark na Serbia wa kundi C, mchezo kati ya Hispania dhidi ya Georgia hatua ya 16 bora. Pia bwana Letexier atakuwa mwamuzi mdogo kabisa kuchezesha mtanange wa fainali ya UEFA Euro akiweka kando rekodi ya mwamuzi Msweden bwana Anders Frisk ambaye alisimamia mchezo wa fainali ya UEFA Euro 2000 akiwa na umri wa miaka 37. Pia anakuwa mwamuzi wa kwanza wa Kifaransa kusimamia fainali ya mchuano mkubwa tangu bwana Michel Vautrot afanye hivyo naye kwenye fainali ya UEFA Euro 1988. Na mkufunzi Gareth Southgate hatimaye amefanikiwa kuwaongoza Simba watatu yaani Uingereza kutinga katika fainali mbili mfululizo za UEFA Euro baada ya ile ya 2020 kufungwa na Italia kwenye penalti za mtoano katika mchezo huo wa fainali, na goli la ushindi la mshambuliaji Ollie Watkins aliyetokea benchi na kufunga goli katika dakika ya 90 liliwezesha taifa lake la Uingereza kumtoa Uholanzi kwenye mchezo huo mkali wa nusu fainali. Uingereza baada ya mchezo huo ilikuwa ni kwa mara ya tatu mfululizo inatokea nyuma kwenye kipute cha UEFA Euro 2024, England ikitokea nyuma tena dhidi ya Slovakia, Uswizi na Uholanzi. Uingereza na shughuli nzito sana kwa Mhispania ambaye ndiye kinara wa ufungaji kwenye kipute cha UEFA Euro 2024 akiwa amekwisha funga magoli 13. Hispania almaarufu La Roja wametinga fainali hiyo ya Euro 2024 ikiwa ni ya tano kwao katika historia ya michuano hiyo baada ya kuifunga Ufaransa siku ya Jumanne 2-1 kule jijini Munich nchini Ujerumani. Vilevile vijana wa Luis de la Fuente walitokea nyuma kule dimba la Allianz Arena baada ya asisti ya Mbappe kwa Kolo Muani, ambapo lilikuwa ni goli la kwanza la Ufaransa wakati wa mchezo ukiendelea kwenye michuano hii ya Euro 2024. Lakini baadaye kidogo bwana mdogo mwenye umri wa miaka 16 Lamine Yamal alipiga kombora la nje ya boksi na kusawazisha mambo, na pia baada ya mchaka mchaka tena juhudi za Dani Olmo zilizaa matunda na kuwapeleka uongozini Hispania, na matokeo hayo ambayo yalidumu mpaka filimbi ya mwisho. Na taarifa za timu ni kwamba Hispania wachezaji wake safu ya ulinzi wamerejea baada ya kutumikia adhabu zao ambao ni Robin Le Normand na Dani Carvajal. Pia bwana Fuente ana matumaini nahodha na mshambuliaji wake Morata atakuwa fiti kwa ajili ya mchezo huo fainali, licha ya kupata mushkeli kidogo wakati wa ushangiliaji baada ya kufuatia mlinzi kuteleza na kumgonga kwenye goti lake. Pia ni kiungo Pedri tu ndiyo Muhispania ambaye atakosa mchezo huo wa fainali baada ya kuumia goti kwenye mchezo dhidi ya Ujerumani. Na kwa Uingereza Kikosi chao kina uwezekano kuwa kile kile baada ya kutokuwa na taarifa yoyote ya majeruhi, ila maeneo yanayoangaziwa ni beki wa kushoto wa kumzuia kinda tishio Yamal kati ya Trippier na Shaw, na safu ya ushambuliaji ambayo nahodha wake Kane amekuwa na kiwango kisicho cha kuridhisha kwenye michuano hii licha ya kufunga magoli matatu. Watkins na Toney wanatajwa kuchukua jukumu la kuongoza safu hiyo ya ushambuliaji. Vilevile linapokuja suala la michuano mikubwa, Uingereza imekuwa ikiionea sana Hispania baada ya kumfunga kwenye mchuano wa Euro 1996 na Euro 1968 katika hatua ya robo fainali kwenye ngarambe zote hizo mbili, na huku pia wakidraw katika mchezo wa kombe la dunia mwaka 1982. Vilevile mara yao ya mwisho kukutana Simba watatu yaani Uingereza alishinda 3-2 dhidi ya La Roja hao ambao ni Hispania kule katika dimba la Sevilla miaka 6 iliyopita kwenye shindano la UEFA Nation League. Na makutano yao kirekodi, yani head to head, wamefanikiwa kukutana kwenye michezo 27, Hispania ikishinda michezo 10, Uingereza ikishinda michezo 14, wakifanikiwa kutoka draw mara tatu. Huku kukiwa na mabingwa wa mataifa 10 tofauti katika kinyang'anyiro hiki cha Euro. Je, Mwingereza ataweza kuingia katika jopo hilo na kuwa taifa la 11 tofauti kuwahi kushinda kombe hilo la UEFA Euro? Majibu sina, ila tusubiri dakika 90 pale uwanjani Ujerumani zitasema nani ni bingwa. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger. Asanteni.